Naam, karibu karibu mtazamaji wa Channel 10, tumekutana tena siku nyingine ikiwa tarehe 26 Juni 2023. Mungu imempendeza kama tuje tena katika BARAGUMU Live. Mimi ni Albert Kilala, ni the King of Morning Show, niko na Dorcas Mtenga. Dorcas, habari asubuhi?
Salama sana kabisa, tumeamka salama, tunamshukuru Mungu kwa uzima.
Uko poa? Tuliaga hapa Ijumaa, tumefunga shule na leo hatimaye tumefungua.
Kabisa.
Tumerejea hapa.
Wiki mpya, matarajio mapya, nguvu mpya katika kuhakikisha kwamba kazi inaendelea.
Haya, mtazamaji, ili tuzungumze pamoja na kuchambua yale ambayo tumesema tutazungumza nayo asubuhi ya leo. Tutakuwa na mambo mengi hapa mezani, mchanyato wa mambo ambayo tumesema tutakuja hapa. Tumwalika mchambuzi wa masuala ya kijamii na siasa za kimataifa, huyu si mwingine Alhaj Abdulkarim Atik. Tuko naye asubuhi ya leo. Alhaj, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante, nashukuru sana.
Tuko na Dorcas hapa. Yeah.
Mkongwe Dorcas Raimos, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio mimi nakumbuka kwa jina hilo.
Unakumbuka jina hilo?
Kabisa.
Hilo Mtenga limekuja nyakati zetu.
Na Raimos ndio hasa sahihi inatakiwa itumike sasa hivi, kwa sababu akisoma taarifa habari na nini, hilo ndio linakuwa linasimama pale kabisa.
Hilo na limekaa vizuri.
Wale watazamaji wa Channel 10 siku zote wakisikia jina hili wanajua yule mtu maarufu yuko hapa asubuhi ya leo. Hakika yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia na kuzungumza na Tanzania katika yale ambayo tumepanga kuyazungumza.
Ndio.
Leo asubuhi magazeti yote yameangazia yaliyotokea siku ya jana. Jana Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliongoza viongozi waandamizi kule mkoani Arusha katika kuadhimisha siku ya kupinga madawa na matumizi madawa ya kulevya. Abdulatik, kwa umri wako tukizungumza madawa ya kulevya unaweza ukazungumza siku nzima hapa ukizungumza madhara ya madawa haya kwa uchache na yaliyotokea jana kama utakuwa ulifuatilia, lakini tukiangalia tu kadhia tu ya madawa ya kulevya kwa upana wake, unaweza ukazungumza vipi labda?
Sio kitu kilichozuka ghafla, ni kitu ambacho kilianza miaka mingi sana na kimetumika zaidi pia na serikali ya Uingereza na hivi karibuni hata serikali ya Marekani. Wakati opium inaanzishwa kwenye wanaanza kulima, ilikuwa ni kama walikuwa wakitumia kuvuta kwenye sigara na ilikuwa ni kama kitu cha kawaida kama tumbaku. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kwamba ina uraibu wa kuwatia watu uvivu. Serikali ya Uingereza kwa kutaka kumdhoofisha mfalme wa China wakati ule, basi wakawekeza hela nyingi katika hiyo opium ili kusudi wa ile population ya Kichina iwe lezi. Kwa hiyo ikawa ndio ikaanza kutumika katika mipaka wa China wakapiga marufuku, baadaye ikapelekwa Hong Kong. Sasa baadaye watu wataalamu wa matiba walivyoona kwamba ina kitu wakaitumia katika kuweka katika tiba. Kwa hiyo ikawa inatumika kwenye operations kama ile dawa hizi wanasema nusu kaputi, na hata cocaine ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye ndio sasa ile technology watu wakaona ndio hivyo sasa, kumbe hii inaweza tukatumia kwa hivi, ndio ikasambaa. Na ni hatari kwa sababu inakufanya unakuwa kama zombi, unakuwa kama hujielewi, inaharibu sana, inaharibu nguvu kazi. Nilikuwa naangalia jana kwenye televisheni moja ya nje kule Afghanistan, ambao ndio wao walikuwa wanaongoza kwa kulima hiyo, na hasa kile kipindi cha vita, yale maeneo wakawa wale wanaopinga serikali wanatumia kama kilimwa ile, wana mapato yanayotokana na hayo maheroini wanatumia katika kufanya mapambano. Sasa wameingia hii serikali ya Kiislamu ya Afghanistan, wanafyeka kweli kweli. Lakini pia kama pale Kabul kuna vijana pale tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba kuna kama magereza, lakini sio magereza, ndio mahospitali, mamia kwa mamia ya vijana. Na kwa sababu pia vijana wengi wamekuwa hawana kazi, tatizo la ajira linawafanya ile kukaa hawajielewi elewi. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaingia kwenye uraibu huu, alafu kutoka inakuwa tabu. Lakini ndio wanafanyiwa kama wanavyofanya hapa hizo wanasema sober house.
Sober house.
Kwa hiyo wanatibiwa na wanafundishwa imani, kumjua Mwenyezi Mungu. Dini inasaidia sana. Dini inasaidia sana kwa sababu nimeona mimi mwenyewe nimeshangaa, kuna mmoja wale wanaachiwa Afghanistan wengi Waislamu, lakini pia Wakristo pia wapo. Nimeona mmoja pale anaachiwa kapona, anatoka pale anafanya yani ishara ya msalaba, Mungu amsaidie tena asirudi tena kule.
Ishara ya msalaba.
Na wengine wanaswali, wanafundishwa namna ya kuswali pale msikitini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni tatizo la dunia nzima, na Tatizo lenyewe ni baya kwa sababu linakwenda kuharibu uti wa mgongo wa utu.
Mm.
Maanake uti wa mgongo wa utu ni wanadamu, na wanadamu ni vijana.
Mm.
Na sasa hivi na huko Afrika kwetu kama nilivyosema, kwa sababu mataifa makubwa pia yanatumia kudhoofisha mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza kukuta mengine wakati mwingine anakuja, unaweza kuona ni kawaida, lakini sio kawaida, ni katika kuidhoofisha nchi.
Kudhoofisha nchi.
Sasa kama vijana ndio wanatakiwa wawe jeshini, vijana ndio wanatakiwa mahospitalini, vijana wanatakiwa viwandani.
Mm.
Sasa vijana, kwa mfano sisi hapa Tanzania, nchi yetu, asilimia kubwa zaidi ya 70% ni vijana, yani chini ya miaka 40 kushuka chini.
Mm.
Shuka chini,
Mm.
Sasa hao wote wakiwa mateja, sasa kutakuwa na maendeleo katika nchi?
Hamna maendeleo.
haiwezekani.
Kwa hiyo hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu nyumbani, kwenye nyumba za ibada, mahali pote, makazini, kuhimizana kabisa kwamba hili jambo ni baya, ni baya kabisa. Na kwa sababu sasa hivi kuna haya mambo ya mataifa makubwa katika kufanya mataifa ya Kiafrika yasiendelee, yasikue. Maana Ulaya kuna tatizo la kukua kwa population, kukua kwa idadi ya watu.
Yeah.
Ulaya sasa hivi watu wengi wazee, Afrika ndio watu wengi vijana. Kwa hiyo shida inakuja, ndio maana unaona haya mambo ya ushoga, kwa sababu mwanamume kwa mwanamume wakioana kuna mtoto hapo,
Mm. Hamna mtoto.
Hamna.
mwanamke kwa mwanamke wakioana kuna mtoto hapo.
Hakuna mtoto.
Kwa hiyo na madawa ya kulevya nayo pia hayaleti watoto, kwa sababu wale hawana ubinadamu wa kuweza hata kujua kufanya tendo la ndoa au kuoa au kunini. Kwa hiyo inakuwa ni kama zile sinema unazoziona za mazombi za nini, ndio watu wanaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kulipiga vita sana, na sio jambo la serikali, ni jambo la kila mmoja wetu.
Kila mmoja wetu.
Na labda nafikiri kwenye madawa haya pia kumekuwa na ni kama wafanyabiashara ambao wanakuwa sio waaminifu, ambao sasa wanaleta hizi dawa na kuwauzia vijana, na matokeo yake ndo kama hizi athari tunazoziona. Labda hili unaliangaliaje?
Ni hivyo, na ndio ninavyokuambia, hata hiyo teknoloji ya kutengeneza cocaine huwezi kuitengeneza hapa, maanake ni chemicals, ni namna mpaka inatengenezwa inakuwa vile, mpaka inakuwa vile white powder.
Mchanganyiko wa
Ni transaction kubwa, na ni mataifa hayo wanayofanya. Na ukitizama utaweza kuona kwamba hata ukitizama ile mgogoro ule wa zamani Marekani wanaisema wa Contra scandal ile wa kupeleka kuachia wafungwa kule wa Irani walokamatwa, wa Marekani walokamatwa Irani na nini, unaona pia kwamba ziliuzwa madawa ya kulevya kutoka Nicaragua huko wapi, ndio hela zile zikapatikana, sio zika. Kwa hiyo hata CIA wakati mwingine wanatumia mambo hayo, yani ni vitu ambavyo sasa vimeshakuwa ni janga la dunia, na hata mataifa makubwa pia wanatumia.
Mm.
Kwa hiyo kujikinga kwake ni namna tu ambao wananchi wenyewe, wa raia wenyewe na watu wenyewe wote na taasisi zake wanaweza, kwa sababu ni kama biashara ya silaha.
Mm.
Biashara ya silaha ndio inayodhoofisha Kongo na sehemu zote zenye rasilimali katika Afrika.
Ndio.
Lakini Afrika haitengenezi silaha.
Yeah.
M23 hawatengenezi silaha, Maimai hawatengenezi silaha. Chini ya Kilima, kwa sababu kuna kikundi kimoja cha silaha kule kinaitwa Chini ya Kilima kule Kongo.
Mm.
Katika vikundi vingi hivyo vya silaha ukiacha hicho kikubwa kinachoitwa M23. Kwa hiyo unaweza kukuta wana silaha kali kali, wanazipata wapi? Silaha zote sasa ni biashara, katika biashara kubwa kabisa duniani ukiacha hiyo ya madawa ya kulevya, lakini inayoongoza ya kwanza kabisa ni ya silaha. Na silaha hizo zinatumika vipi?
Yes, la.
Si zinatumika kuangamiza watu.
Yaani hapo umetaja kitu kimoja kuhusiana na huo utengenezaji wa madawa ya kulevya, nikakumbuka jana na Mheshimiwa Rais kama alitoa kama onyo kwa magereji kwenye hii matumizi ya hii ni exhaust ambayo wanaita sijui masega ya magari.
Ndio. Yeah, exos, yes.
Kwa hiyo ina maana na sisi hapa kuna watu tayari wana utaalamu wanatumia hizo, wanaweza kutengeneza.
Ni kuumizana, kwa sababu sasa hivi hawatumii hivyo tu. Kuna wakati
Na wanasema hii inaua ghafla. Yaani kwa mtu anaitumia hii.
si ndicho kinachotakiwa hicho.
Yaani
Mm.
Kinachotakiwa sisi population sisi wa magharibi ama western powers sasa hivi wao wanataka Afrika waikute tupu ili wazichukue rasilimali za Afrika waweze kuishi vizuri. Kwa sababu unaona kwa mfano vita ya Kongo haiwezi kuisha kwa sababu ile rasilimali, tuseme hizi simu zetu tulizozishika hapa hizi, ama kompyuta hizi, ama hata ndege, inatokana na madini ambayo yapo pale. Na wamejaribu kuchukua kwa sababu wakati mwingine wanavyofanya jitihada Wanakomba. Sasa wakikomba wanaweza kuwa na akiba ya kutosha kidogo wakawaachia nyie. Kwa mfano kama shida ya Libya, wakati sasa Libya inapigana pale, mameli yale ya mafuta makubwa makubwa ya Marekani, ya Uingereza yalikuwa yakichukua mafuta. Mafuta ni mengi, lakini wao wanataka akiba kidogo hata miaka 50 100 ikitokezea shortage ya mafuta. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamechukua, lakini bado hawajachukua akiba ya kutosha ya coltan ama ya cobalt, hizo zinazotengenezwa betri za simu na nini na haya mambo mengine. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa shida na kwa sababu na wenyewe hatujitambui, basi ndio hivyo, ndio tunapewa tu posho kidogo, tunapata kidogo. Sasa hiyo inaumiza, sasa population inaumia kwa sababu sasa hivi serikali imebana, wameingia huko kwenye hizo masema masega. Lakini not only that, hata siku hizi nasikia Panadol pia wanaichukua, sijui wanaichoma Panadol ile inachomwa, manake inayo, manake ina caffeine ile Panadol hizi nini za dawa caffeine ambayo inatokana na cocaine. Kwa hiyo wanakuwa sio wao, wanakuwa ni waathirika.
Sasa nani anatoa hiyo elimu huku mtaani kwa vijana? Kama unazungumza kama maana hapo tunazungumza sasa ni kama vile tunaangalia wale ambao mataifa makubwa wanataka kutudhoofisha kwa kuleta hivi vitu. Lakini je, kwenye masega huko ya magari, kujua Panadol, sijui kutumia hizi energy drink mpaka vijana wanaharibika. Nani anapatia hiyo teknolojia? Yaani utaalamu nini wafanye mpaka afikie katika hiyo hali?
Ni sisi wenyewe. Kwa sababu kwa mfano mimi nitakupa mfano mmoja. Kuna uraibu sasa hivi wa kamari. Vijana wengi wanacheza kamari. Yaani hii wanasema wanabeti. Na ili kuweza kupunguza mambo ya kubeti ilitakiwa pia serikali ipunguze, iachane na mambo ya bahati nasibu. Lakini ukiangalia hata bajeti ya safari hii ime tap sana revenue katika kutokana na betting na bahati nasibu. Na kuna mtaalamu mmoja nilisoma anasema ikifika 2020 na 30 labda itakuwa mambo ya beti itakuwa kipato chake ni sawa sawa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Yani hela yake, yani bajeti yake itakayokuwa inachangia. Kwa hiyo lakini kwani wanaangalia wao kama vijana wanakuwa mateja wa kamari, hawafanyi kazi, wanahangaika kupata 1000 2000, wanakwenda kwenye hivyo vijibandaumiza vya kucheza hizo nini. Lakini ndio tuna spoil sisi. Kuna mwimbaji mmoja alisema mambo ya ndoa unaweza kuiua ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo unajidestroy wewe mwenyewe. Hivyo ndio maana yake. Unaweza kuona kitu kidogo lakini impact yake ni kubwa. Serikali inaweza kutafuta revenue katika namna nyingine, lakini sio katika kuharibu watu. Hivi vipombe pombe, visungura, sijui hivi nini vinaharibu vijana. Sasa ili tunatakiwa ili tuwe taifa kweli kweli na tuingie katika hiyo wanasema sijui mambo ya viwanda, sijui Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda ni mimi miaka 60 na ndio nitakaye kwenda kufanya kazi kiwandani. Si hawa miaka 30 na ngapi? Sasa hawa miaka 30 na ngapi? Sasa sisi ndio wazee, matokeo yake ndio tutakwenda viwandani. Kwa sababu vijana wako wapi?
Watakuwa hawajiwezi.
Vijana tunawaspoili sisi wenyewe.
Umetaja hapa kuhusu vita, umetaja Kongo, unataja vita inaendelea Kongo, unataja nchi zingine za Kiafrika ambazo zinatajwa kwamba wanaweza zinaingiza nguvu katika kupelekea kule. Sasa tunaona uasi unatokea ndani ya Urusi, Wagner nao wameingia kati pale. Tunasema nini hii tukiona kabla hapo Wagner walikuwa wakimsaidia huyu huyu Mrusi, lakini sasa wanarudi tena wakiwa ndani ya Urusi. Nini mtazamo wako kama mchambuzi wa masuala ya kimataifa?
Huyo Prigozhin huyo ambaye ndio kiongozi wa hicho kikundi cha Wagner, hicho kilikuwa kimeanzishwa ni kikundi. Huyo ni rafiki mkubwa wa Putin.
Ndio.
Wamezaliwa wote katika mji mmoja Stalingrad, ambao sasa hivi unaitwa St Petersburg, na wamekuwa wanafahamiana. Na kuna wakati huyo yule mwenyewe huyo anaitwa Yevgeny Prigozhin, yeye ndio alianzisha hicho kikundi. Ni mtu ambaye ni mhalifu sana, lakini baadaye alianzisha mgahawa pale, na wakati fulani katika hapo St Petersburg, Putin wakati huo alikuwa meya, kwa hiyo alikuwa anakwenda kula kwenye mkahawa wake na alikuwa anapenda sana sausage zake, wakaweka urafiki. Basi hata baadaye alipoingia ikulu, Putin akawaita watu wake, akamwita yeye yule akawa chef, akawa anapika chakula na zile shughuli za ikulu pale, yeye ndo alikuwa ndio anapewa tenda. Lakini baadaye ndo akaja akaanzisha hicho kikundi cha Wagner ambacho nadhani labda alishawishiwa pia na Putin kwamba ukianzisha hii unaweza kuwa busy zaidi. Kwa hiyo kicho ni kikundi cha askari wa kukodiwa kama vile zamani kina Bob Denard wale waliovamia kule visiwa vya Ngazija.
Ni vikundi hivyo vinakamata silaha na vinapewa tenda. Wakati kwa mfano kama vita inayoendelea Sudan, wapo hao Wagner wanawatrain wale Rapid Forces, wale hicho kikundi kinachopigana na jeshi ambacho cha Hamdan Dagalo ambaye anapigana na General Abdul Fattah Burhan ambaye ni mkuu wa majeshi. Kwa hiyo ni kikundi cha wanamgambo, lakini training yake hawa Wagner Group wapo ndio wanawatrain, na wao wanacholipwa ni fedha, mafuta, almasi, dhahabu, ushaona ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni namna ya uroho tu wa kutaka kujitajirisha, ni namna ya kupata kipato katika njia ambazo sio halali. Na wale wanawapiganaji wengi, na walisikia hivi karibuni hata Mtanzania mmoja alitoka jela, wanake walikubaliana na Rais Putin kwamba kule jela unafuata, bwana wewe umefungwa na tatizo nini? Labda madawa ya kulevya, au labda nilimpiga tu mke wangu, au nilifanya nini, au kosa lolote, unaambiwa basi twende ukatumikie frontline Ukraine miezi 6, baada ya hapo unabaki huru. Sasa labda tulimpata yule Mtanzania alifariki kule kwa sababu alifariki. Lazima maiti irudishwe itafute, lakini labda kuna wengi wanakwenda wanapigana wanaachiwa. Kwa hiyo sasa hivi na mwezi wa pili walisema kwamba wameacha hilo zoezi.
Kabisa.
Kwa hiyo hilo ni tatizo, na wamepigana kule, na baadaye naona wale, unajua jeshi naona kama wale wanalipwa hela nyingi, na wale wanapigana sana, wale wanapigana kibiashara. Wale hawapigani kwa maana wana uchungu na nchi. Kama Mwalimu Nyerere alisema hawa mercenaries, kuna hotuba yake mmoja alisema mercenaries, mercenaries na mamluki, na hilo jina nadhani alitoa la Kiswahili aliligundua yeye Mwalimu Nyerere, mamluki. Hawa hawapigani kwa ajili ya uzalendo au wanapigana kwa ajili ya pesa.
Pesa.
Unakumbuka ile speech ya Mwalimu alikuwa anasema ni malaya. Aliirudia, kuna wakati ilikuwa na ruka ruka sana. Hawa ni malaya. Kwa hiyo wanachotaka yeye apate fedha tu, ajali anauza mwili wake, roho yake au chochote. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wabaya sana na wanaweza kuyumbisha nchi nyingi sana. Na Urusi wameona katika kuwasaidia wale, naona Putin mwenyewe ameona mpaka amesema ni hiki ni stab on the back, yani kama kachomwa kisu kwenye kisu cha mgongo kwa nyuma. Kwa hiyo imewasumbua, na kwa kusema kweli wametoka kule, walikuwa wanagombana, wanataka wapewe hela nyingi na wapewe silaha nyingi. Majenerali wa jeshi wanaona wakipewa silaha nyingi wanaweza kuleta tabu. Kwa hiyo mzozo ulianza zamani, na wale anataka apewe hela nyingi, na yeye bado anaona wale majenerali ndio wanapata hela, yeye hapati. Amesumbua kweli. Sasa bahati nzuri yule rais wa Belarus ambayo ni jirani pale na Warusi na pia wanapakana na Ukraine na ni rafiki Alexander Lukashenko anaitwa, ndio amefanya ile truce, yani amesimamia yale kwamba jamani msipigane wenyewe kwa wenyewe nini, hao watakuja huko. Na yule anatafutwa pia na Wamarekani, manake alishiriki pia, wanasema katika ile kuingilia kwa uchaguzi wa ulivyoingiliwa, na wasema Warusi waliingilia uchaguzi wa Marekani wakati ule Hillary Clinton alivyoshindwa, wanasema naye alikuwepo hayo kila mahali penye shida shida, na anatafutwa na Wamarekani pia. Na Wamarekani wametoa dola karibu 300,000 400,000 kwamba atakayetoa taarifa za kupatikana kwake, na ndio maana huwa sio mtu mwenye kuonekana kirahisi rahisi. Kwa hiyo wamekwenda kule Belarus. Hiyo imekuwa ni shida, na hata kule katika vita ya Sudani wao ndio wanawatrain hawa wa Rapid Forces hawa ambao wanapigana na nani, ambao vita hii Sudani imekuwa vita kubwa, na wale Rapid Forces unaona sasa, nimesikia jana washateka kituo cha polisi pale nani hapa hapana amani, na umeona tumepata mpaka watu wanakimbia, wanafunzi wanaosoma udaktari, watu wamekuja Muhimbili, lakini watu hawaangalii vita, wanasema tu wa nini warembo wamekuja, na alhamdulillah wale ni wazuri, wale wana asili ya Sheba, Queen Sheba.
Ndio. Ndio.
Queen Sheba ni yule alikuwa mfalme wa Abyssinia, ametajwa mpaka kwenye Bible, kwenye Qurani ametajwa.
Kwenye Bible yupo ya.
Alikwenda pia kwa mfalme Suleiman, mfalme kutaka busara za mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman akamwona ni mzuri, naye alikuwa akivaa mavazi ya hariri, mavazi mazuri, na alikuwa wengine wanasema mweupe, lakini alikuwa ni mweusi.
Mwafrika.
Alikuwa Mwafrika. Kwa hiyo akaolewa na akazaa mtoto anaitwa Benhani wa kiume, akazaa na King Solomon, mfalme Suleiman.
Lakini urembo huo wa watoto wa Kisudani wanaonekana wanafanana na Wasomali, wanafanana na wa Rwanda, na wa Burundi.
Wa Rwanda na wa Burundi.
Kwa nini kizazi hicho kinazunguka hivi, hakipiti huku Tanzania, Afrika Mashariki huku?
Sasa wale ilikuwa ndio ufalme ule, ndio ilikuwa eneo lile. Lile eneo, yule Queen Sheba alikuwa mfalme mpaka wa eneo lile Abyssinia, yani sehemu ya hiyo ya Sudani, ya Ethiopia mpaka sehemu za Yemen. Alitawala yeye sehemu zote zile, na alipotembea na nabii walikuwa ndio nisema alikuwa mweusi, lakini alipotembea na nabii na mfalme Suleiman ndio akazaliwa Benhani, ndio akazaliwa sasa hao watoto ambao tunaona machotara. Na uliona hata katika ile Waisraeli walipokwenda kutrace kwamba kweli kuna damu yao, wakachukuliwa mafalasha wengi kipindi kile, ikaonekana wanayo damu ya Kiyahudi. Wameipata wapi ile damu ya Kiyahudi? Wameipata kutokana na Nabii Suleiman. Kwa hiyo ndio maana unaona warembo alhamdulillah, na watu wengine wanasema, mmoja anasema atakuwa atajifanya aende kichaa, awe kichaa aende hapo Muhimbili. Sasa mpaka uwe kichaa bwana.
Mimi na mpango wa kwenda Muhimbili, ndio sasa kusaidia. Kwa vipindi vyako vya afya vile nitakusindikiza.
Twende tukarekodi.
Labda kuwauliza, nimeona mmoja anahojiwa, they are pretty. Na wapo wengine ambao pia
Nimeona vyombo vya hoji wanaongea Kiingereza vizuri.
ndio na wewe unajua Kiingereza unakimanya kwa Kiswahili, kwa hiyo hutopata tabu.
Ndio.
Lakini ni vitu vya kujifunza, kwa sababu wao unaona sasa wenzetu wanakosa amani. Na mmoja alihojiwa akasema amefurahia Watanzania wakarimu, watu wanapenda utani na nini, wamefurahia kuwepo hapa, lakini pamoja hivyo wana huzuni, wangependa wawepo kwao.
Kabisa.
Sasa ni hii vita inaleta maumivu mengi sana. Sawa, faraja kwa wengine, unaona, lakini
Na nakumbuka hata siku ile walipofika Muhimbili, mimi nilikuwepo siku ile wakati Profesa Janabi anawapokea.
Na hakutaka nita, hakutaka twende wote.
Kikubwa alisisitiza baada ya kuwakaribisha na nini na kuelezea kila kitu, lakini mwisho akawa anatuambia sisi sasa, katika maandiko yenu mtakapoenda kuandika, muasisitize Watanzania umuhimu wa kutunza hii amani, kwa sababu mwisho wa siku inapoporomoka, haya tunayoyashuhudia kwa wenzetu ndo haya. Na vile vile kama mahospitali watu watajeruhiwa, kwa hiyo wao na kazi itakuwa kubwa kusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo unaona unachogusia kitu cha amani ni kikubwa sana kujifunza katika hili. Japo Kilala na mambo yake mengine ya kufurahia.
Ama
Sasa Kilala ndio wanasema hiyo, wanasema kufa kufaana.
tunachohitaji akina Kilala na vijana wengine wa Tanzania wanatakiwa walete ile mbegu hapa. Hii ni neema imekuja kwamba hii ndio mbegu hii ibaki hapa kidogo.
Ibaki hapa.
Yani vijana wasilaze damu sana.
Basi.
They are pretty, they are pretty.
Wamesema kwamba serikali imewapokea vizuri, wamepatia elimu pale kwa mwaka mmoja. Masuala ya kuwalea watakula nini, waachie vijana. Wasiingize gharama kubwa.
Wewe bwana una matatizo yako mengi.
Sawa.
All in all, lakini ni wapo wengine ambao umewaona, wapo wengine wana ile damu ya ambao hawakupata ile ya kinini ya Kiafrika kabisa, wapo, na ndio hiyo wale ambao ndio wanatokea sasa upande ule wa Darfur, ambao ndio unaona nao walikuwa wanapigana ile uprising au ile uasi uliotokezea Darfur, ni kwamba walikuwa wanaonekana kwamba wale wa Sudani wenye asili ya Kibantu wanakuwa kama vile ilivyokuwa.
Yeah.
Sasa wale wa Darfur tofauti, wa Darfur wale wengi Waislamu, tofauti na wale wa Sudan Kusini ambao walikuwa wamejitenga. Ndio maana hata John Garang alikuwa anasema Sudani tusijitenge, Sudani tuwe na serikali za kimajimbo kutokana na watu kwa jamii zetu zilivyo, lakini bado tuwe na Sudani moja. John Garang alikufa na ndoto ya kutaka Sudani iwe moja.
Ndio.
Hakutaka, na wanasema hicho ndio labda kitu kilichomfanya hata ile ajali yake ya ndege wanasema ilikuwa ni katika suala la kutaka kumwangamiza, ili kwa sababu yeye alikuwa anataka uhuru wa Sudani ya Kusini ucheleweshwe ili wale Darfur na wale wakae pamoja, itengenezwe sasa ile Sudani. Sasa Sudani ilikuwa ndio nchi kubwa kuliko nchi zote katika Afrika, lakini ndio ishamegeka.
Ishamegeka. Haya, mtazamaji, tumejaribu kugusa hapa na pale, lakini ilikuwa lengo mwisho wa siku tuje katika mada yetu kubwa kabisa. Tukasema tumuite hapa mchambuzi na wewe utashiriki mtazamaji wetu katika kuiangazia haya. Bado jamii inazungumza. Vyombo vya habari na gazeti ambayo nimesoma hapa asubuhi leo, ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa hapa imeandikwa chini huku kabisa. Wanasema makubaliano na Dubai tupo salama. Huu ni mjadala ambao unaendelea kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai, hasa katika kuendeleza bandari ya Dar es Salaam kiteknolojia, katika uongozi na kuhakikisha kwamba Tija ya bandari kuwepo, uchumi wa nchi unakuwepo hali kubwa. Kumbuka tunafungua barabara zetu, tunazitengeneza kila kukicha. Tunafungua, tunajenga SGR kwa maana treni ya umeme. Lengo ni kubeba mizigo inayotoka Dar es Salaam na kuingia Dar es Salaam kutoka kwa ndugu zetu ambao hawana bandari. Reli ya Tazara nayo ipo katika ukarabati mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba inaingia Kongo, Burundi na sehemu zingine huko aweze kutumia hiyo treni kuleta mizigo hapa ama kutoa mizigo kwenda kule. Lengo hapa ni kuhakikisha nchi zote ambazo hazina bandari zinatumia bandari hii. Kinachokwamisha ni kitu gani? Je, tuna sababu, kila sababu ya kuleta wawekezaji? Sisi wenyewe Tanzania tuko wapi? Nini tunakosa? Tuliambiwa kwamba nchi endelee inatakiwa ipatikane watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kinakosekana nini mpaka leo bandari yetu tufanye vizuri na sasa tunakwenda kuwakaribisha wawekezaji? Je, ni sahihi kuwaweka wawekezaji? Lakini wengi wanapinga, wanakuambia mkataba uliokuja unakwenda kutubana wa Tanzania kuhakikisha kwamba hatutafaidika. Bandari zote zinapewa mtu mmoja, inawezekana vipi? Mkataba ni wa milele. Hayo na mengine mengi, wewe mtazamaji unafuatilia, umesikia katika mitandao ya kijamii. Tuzungumze pamoja. Tumemwita hapa mchambuzi wetu Abdulkarim Atik Alhaji, huyu tuko naye hapa. Mtazamo wako ni upi katika hili? Na hapa sasa tutakuwa na kuruhusu anza kutuma ujumbe uje katika namba 0712 664508, na baadaye insha Allah Mungu akinijalia, teknolojia ikiniruhusu, nitapokea simu kusikia mawili matatu, wewe unasema nini katika hili. Nini kwako mezani?
Nashukuru Albert, umeongea vizuri, umeiweka vizuri. Na nashukuru, sijui ulisoma madrasa, kwa sababu Mkristo hawezi kusema insha Allah, kusema inshallah. Nadhani labda ulipita madrasa wewe.
Tunasoma kule sehemu moja inaitwa Mwela, Zanzibar.
Zanzibar.
Kidogo nilisoma tu alif tena nikaachia hapo.
Wewe bwana Zanzibar unapapenda sana, lakini najua Zanzibar kule watu Wasukuma, Wanyamwezi alhamdulillah wako wengi. Wanaitwa matrekta. Wanalima bwana alhamdulillah.
So unajua kile kisiwa ya kwa kila mwenyewe.
Wanapiga kazi.
Yoyote aenda.
Wako wengi sana, wengi yani mpaka unashangaa kila mashambani huko, wengi wenyewe wamestarehe kabisa.
Ndio. Wanaonisikiliza Wazanzibari wakinisikia hivi nikikutana kule bwana njoo tukupe mke huku.
Tena basi ukifika Zanzibar wala usiseme kama wewe Msukuma, utapata shida, utataniwa wewe. Bora utaje kabila nyingine yoyote tu.
Usitaje Msukuma, usitaje Makonde.
Sasa unafahamu bwana, hili swala kwa kweli limeleta sintofahamu. Limeleta sintofahamu kwamba kumekuwa na mawazo mengi na mawazo tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini kama ulivyosema, ile nia ya serikali,
Ndio.
kwanza serikali haiwezi tena kufanya biashara. Hiyo ilikuwa tangu wakati wa Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Na Mwalimu Nyerere alipinga pinga sana viwanda hivi kubinafsisha, kuuzwa, kuuliwa, hakupenda. Alipinga pinga sana. Nakumbuka speech zake zile za mwisho mwisho alizungumza kuhusu sigara, kiwanda cha sigara. Na sasa kiwanda cha sigara kina hasara gani? Haya, hivyo vingine tumeshavimaliza sisi wenyewe, tunaamua kuvigawa. Lakini kiwanda ambacho kinaleta faida, kwa nini tunakiuza? Lakini ndio mojawapo ya masharti ya Benki ya Dunia ili kuisaidia serikali yetu wakati ule na shida ya fedha za kigeni, wanasema serikali jitoe kwenye biashara. Kwa hiyo ilikaangukia kwamba hata hizo zenye faida na zisizokuwa na faida ziuzwe. Lakini zile sehemu ambazo zilikuwa na useme zinahusiana na mambo ya usalama wa nchi,
Ndio.
kwa Kiingereza wanasema strategic areas, hizo zingebaki kuendelea kuwa za serikali, haijalishi viwanja vya ndege, maana yake ndio sehemu ambayo inaweza nchi katikisika. Viwanja vya ndege, bandari, kuna maeneo mambo ya kijeshi na kiusalama mengine.
Ndio.
Kwa hiyo lakini hata hivyo bandari yetu imekuwa na kizungumkuti cha ufisadi, cha wizi, cha hujuma, kila aina ya ufisadi na wizi na hujuma na uzembe imekuwa ikipitia baharini na kupitia bandari yetu. Mwalimu Nyerere kahangaika tangu kina Bakilana huko, kaweka wakurugenzi, anabadilisha wakurugenzi, kina Mzee Janguo, hakuna Mzee Janguo alifanikiwa Kuilinda bandari kwa kujenga ukuta ule. Ukuta ule unauona ule.
Ndiyo.
Wote wa sasa hivi walijenga Mzee Janguo. Kwa sababu nayo ilikuwa nayo pia inamegwa, watu wanaingia. Na yake isingebaki hata ile bandari yenyewe. Na ndio naona eneo lililobaki hilo. Kutoka ukitazama ule ukuta umeanzia Posta huku na kwenda mpaka Kurasini huku.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mradi mkubwa sana. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia, Mama Samia mwenyewe ameona kwamba labda hii bandari inaweza kusaidia sana katika kuweka kuzidisha kwenye pato la taifa. Na hasa ukizingatia kwamba ule mgomo uliotokezea wa wafanyabiashara ambao Kariakoo yote iligoma, ni sehemu ambayo inaingiza mapato makubwa kwa serikali, na kutokana na ugomvi na TRA, yote kutokana na hiyo hiyo bandari. Kwamba sasa ile bandari ingekuwa inaingiza pesa za kutosha, hata wafanyabiashara wetu wangepata afueni, kwa sababu dunia nzima kwenye kampeni za uchaguzi hawa kina Trump, hawa kina Biden, na hata ukienda Uingereza wanasema kwamba watapunguza kodi kwa watu ili wapate kura. Na zile kodi ndio, ile kodi ikipunguka ndio mwananchi anaweza kusomesha watoto, kutafuta makazi, kufanya nini. Lakini kodi kila ikiwa kubwa, mtu maana yake una kodi kwenye mafuta, kodi unakatwa mshahara, kodi kwenye chakula, kodi unaweza kuangalia huo mshahara wenyewe wote unaishia kwenye kodi. Kwa hiyo ili sasa watu wananchi waweze kupata nafuu, ni lazima bandari iingize. Na katika stadi yao ya wawekezaji inaonekana kwamba bandari yetu inaweza kwa mwaka inaweza ikaleta trilioni 26.5, takriban trilioni 27 kwa mwaka. Na sisi kwa mwaka labda tunaingiza trilioni 19, labda 18, na wakati mwingine 15, na nyingi zinakuwa kwenye kodi, sio kwenye ile ufanyikazi wa bandari wenyewe. Lakini inaonekana ule ufanyakazi wa bandari tu wenyewe wa kupokea mizigo na kuhakikisha kuitandaza, kwa sababu unapozungumzia bandari ya Dar es Salaam ama unapozungumzia bandari za Tanzania, unazungumzia nchi 8 ambazo hazina bandari, na pamoja na sisi wenyewe ambao tunataka matumizi ya bandari.
Tunaitumia
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hitajio lake ni kubwa sana kwa kiuchumi na kwa jirani zetu, ili mizigo yao ifike haraka. Na hichi kitendo cha kuweka labda kiliwavutia zaidi hawa wawekezaji, kwa sababu sisi tunaita wawekezaji, lakini mimi naita wachukuaji. Hakuna mtu anaweza kukuletea pesa, kukuwekezea pesa. Hakuna mtu anaweza kuja dunia sasa hivi, hata mjomba wako hawezi kukuletea fedha. Wale ni wanakuja kuchukua, lakini na wao wanapochukua na sisi tunapataje? Ndio maana yake. Yaani nipe nikupe. Ushaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba walivyoona huu sasa, na nchi ya Kongo ni kubwa sana na haina bandari, na hata kama ingekuwa na bandari kubwa kule upande wa Atlantic, lakini bado lile nchi ni kubwa upande wa huku mashariki kote wanahitaji, na kuna miji mikubwa na kuna bidhaa nyingi, bidhaa za shaba, bidhaa zile nzito nzito. Kwa hiyo waliona kwamba hii reli ya SGR ingewasaidia zaidi katika ugawaji, na hasa pia ndio maana wakataka na mpaka bandari za kwenye maziwa, kwa sababu pia pale Lake Tanganyika inatakiwa pia ijengwe bandari kubwa ili kuweza kupitisha mizigo ambayo inaweza kwenda Kalemi na upande huko wa mashariki wa Kongo, na hata bandari za ziwa Victoria kwa ajili ya kusaidia upande wa Goma huku na nini. Kwa hiyo unaona kwamba ni biashara kubwa, ni investment kubwa, na hiyo bandari inaweza kaingiza sasa trilioni 27. Sisi bajeti yetu trilioni 48 safari hii. Tuseme tufanye trilioni 50. Nusu ya bajeti tunapata katika bandari moja tu ya Dar es Salaam.
bandari.
Sasa unaona serikali inavyoona sasa kuliko maana unaambiwa bandari ile imekuwa kama shamba la bibi. Kuna wakati tuliambiwa sijui kuna mfanyabiashara gani, sipendi kumtaja jina, yeye ndio kawa TRA, yeye ndio kawa kila kitu, anakusanya bandari. Sijui unaambiwa kuna watu wamepewa sijui nani bandari. Bandari imekuwa ni kama kichwa cha mwenda wazimu alojionea Mzee Mwinyi, kila mtu anatumia kujifunza, kila mtu anatumia kuja kuiba pesa kwenye bandari yetu. Mama kaamua liwalo na liwe, angalau tupate trilioni 27, sio kitu cha mchezo.
Sio ndogo.
Hatujawahi, hakuna mahala popote, iwe machimbo iwe nini. Lakini mimi naweza kusema kwa hofu ya wananchi, na kama alivyosema Waziri Mkuu Majaliwa Kassim kwamba tusikilize wananchi wanasema nini. Sasa na mimi naweza nikasema wananchi wanasema vizuri, kwa sababu wananchi Kwanza namshukuru mama kwamba hakufanya usiri katika hili jambo.
Yeah.
Anasema kama watu wa Msondongoma wanasema mambo hadharani. Kayaweka mambo hadharani. Wenyewe tuhemuke, sijui tufanye nini.
Watu wanajadili.
Kuna neno lake moja aliwaambia wabunge kule wanademka. Na sisi wenyewe tudemke, mama katuachia tudemke. Ah, jamani, wamekuja. Na hili swala la hawa Dubai World kuja si jambo dogo. Hawa wanagombewa duniani, wananchi zaidi ya 70. Hawa ni kipusa. Kuja huku ni kwa sababu tu mama alipokwenda kule Dubai kwenye World nani ile Economic Forum ya Dubai, na kwa sababu ya rais, ndio maana unaambiwa wakati mwingine lazima rais aende pahala ili jambo mpate jambo lenu.
Kabisa.
Akaweza kuongea na wafalme wale. Haijalishi kusema kwamba hisi watu wanasema sijui Waarabu au hao sultani serikali ikiondoka si nani ya kifalme, mfalme akiondoka. Sasa kwani mbona Uingereza ni nchi ya kifalme? Mbona tunafanya nao mikataba? Uingereza ni nchi ya malkia mwenyewe, ile mali ya malkia mwenyewe. Huyu waziri mkuu mwenyewe akichaguliwa mpaka yeye atie saini amkubali, kama akimkataa hawi waziri mkuu.
Hawezi.
Ni nchi mali yake, kama vile Dubai ilivyokuwa mali ya kina Maktoum. Na sio Dubai, na sio Uingereza tu, hata Denmark tunapata misaada, ni nchi ya mfalme. Hata Finland, mbona nchi, hata Sweden, zote ni nchi za wafalme hizo. Sasa hiyo Dubai kwa kusema kutawaliwa na mfalme ndio iwe hoja, hiyo sio hoja. Wenyewe wamekubaliana kwamba watawaliwe kifalme. Sasa mbona nchi zingine tunashirikiana nazo za Kiingereza za kifalme? Sasa hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba Tanzania itafaidika vipi na rasilimali yake hii. Rais Magufuli hapa aligombana sana na Akasia, lakini baadaye ukawekwa mpango mzuri hadi wa Botswana wana mikataba wakaona, bwana, huu mlifanya nini bwana? Ala, sasa watu wanasema ile ina kampuni ya serikali, serikali ina kampuni yake. Kwani na sisi tukaanzisha kampuni yetu ina ubaya gani? Mbona Magufuli kaanzisha Twiga? Mbona Barrick tulikuwa hatupati chochote huko Akasia? Kagombana hapa, wakatokezea watu, tutapigwa, tushaingia mkataba, sisi tutashindwa huku, lakini alichachamaa yule, Mungu amrehemu. Tumepata leo, tuna Twiga, tunakwenda vizuri, hakuna matatizo kwenye madhahabu tena huko. Alhamdulillah. Tunapata 16% si haba. Ushaona bwana, na mashine yao magharama yao ni makubwa. Kwa
Je, katika miongoni mwa maoni yaliyotolewa tunaoisikia ni kwamba uwekezaji ule kwamba sisi tuwe na kampuni na wao kampuni wafanye pamoja pale kwenye bandari kama ilivyo kwenye Twiga. Nini mtazamo wako?
sasa hao ndio mawazo ya watu. Ndio wanasema sasa hivi kwamba wao mbona wana kampuni, sisi itakuwa ni serikali, na sisi serikali TPA jitoe, TPA iwe na msimamizi, ni referee tu, ianzishwe kampuni ijulikane itakuwa na share ngapi, itakuwa na nini. Na wengine wamefikia kusema kwamba kwani lazima tuwachukue hao? Mbona kama tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere hela nyingi, mbona tumejenga SGR hela nyingi, tununue hayo maroboti ya kubeba hiyo mazigo, tuwaweke watu wetu, tuwaajiri hata Waarabu, tuwaajiri hata wazungu, tuwaajiri hata wanani wote watuendeshee na vijana wetu kwenye kampuni yetu, kwani hatuwezi kuajiri? Lakini sasa tatizo sisi na sisi ni wezi mno. Tukiingia sisi wenyewe hatuwezi. Ndio maana mama anasema bora wapewe hawa, wachukue chao tupate chetu. Lakini sasa hiyo hata mimi naliunga mkono. Wachukue chao tupate chetu ambacho hatujawahi kukipata katika hizo bandari, wala hatutawahi kukipata kama tukiendesha sisi wenyewe.
Lakini kuna swala pia la uwekezaji pale bandarini, yani in terms of vifaa vile vya kufanyia kazi kama hayo makreni kwa ajili ya kubebea yale makasha na nini, inaonekana hatujajitosheleza. Sasa inategemewa kwa watu kama hawa, hilo ni zoezi mojawapo ambalo watahakikisha bandari inajitosheleza katika mambo kama haya.
Labda pamoja na nazungumza kwamba tuna teknolojia tunazungumza, lakini tungejua kwamba hilo roboti moja na mifumo yake moja, yani kama tunalinunua ni shilingi ngapi? Je, gharama hiyo ya fedha hatuna miradi ambayo tunaifanya ya kiwango hicho cha pesa? Kwa sababu unapoweka robot maanake unatenganisha kati ya mtu na mtu. Kwa mfano leo hii tunapewa malipo ya serikali yote tunapewa control number. Manake angekuja mtu, angekuja Atiki ana shida zake nyumbani, ambaye kila bwana anatakiwa ulipe shilingi 200,000 hapa, angeweza kuniambia bwana sasa kufanya hivi katika 200,000 wewe tulipa 100,000 huku, mimi ni toa 50 huku, wewe utakuwa umesave 50.
Toa 50 hapa.
Lakini sasa tunapopunguza human contact, mtu na mtu asikutane, control number ulipa, maana yake fedha zitakwenda. Kasheshe tu. Je, hii control number inakwenda kule mwisho ndio yenyewe inaingia serikalini au inaingia tena kwa mtu? Kwa sababu tushaambia hapa katikati hapa kwa kuna namba zinakuja lakini zinakwenda Kwenye akaunti mwingine tena, kwenye akaunti nyingine.
Kuna watu walikuwa wanachota, kuna watu wanachota. Wakati wa Magufuli aligundua hiyo, watu wengi wakakamatwa kamatwa. Wizi unafanyika, wizi wa kimtandao, wizi wa online unafanyika. Mimi mwenyewe nimeibiwa juzi hapa katika hii kupurchase online, na mimi nina pesa zangu nimeweka katika, na nimeandika barua kupeleka CRDB pale kulalamika. Mtu kanunua naambiwa petroli kanunua mtu Nairobi 499,000, katumia kadi yangu.
Kanunua Nairobi.
Kanunua Nairobi, nimeambiwa hivyo bwana. Mimi Nairobi sijafika, sijaenda Nairobi. Kwa hiyo wizi upo wa online, wizi upo.
Hiyo kitu kuna mtu alitoa angalizo, unapokwenda kununua kitu kwenye supermarket ama kwenye Shell na kadhalika, ukatumia kadi yako ya benki, nyuma ya kadi yako ya benki kuna namba ya kuexpire inaitwa CCA something imeandikwa kule nyuma.
Wengi Ndio. Ndio.
Mtu akipiga picha anaweza kununua vitu mtandaoni bila wewe kufahamu, hahitaji password yako. Kwa hiyo yani kwamba angalizo hapa kwamba unapotumia kadi yako ya benki ya CRDB, NMB, wherever, benki yote ile, kwamba nyuma kule, yani mtu asiondoke nayo, afanye hapo hapo. Ikiwezekana uweke wewe, uingize password na kuondoka. Ukimwachia ana
Wanatakiwa warekebishe mifumo, kwa sababu sio lazima ione, kwa sababu mimi hata sasa hivi nikikufungulia simu yangu, nikienda kwenye nani ya nani ya mtandao wangu, nikitaka kadi yangu naifungua naiona pale, tena nazunguka mbele na nyuma. Hapa hata sasa hivi na unaiona kabisa kadi yako, na tayari iko kwenye mtandao, wao wanaweza kuiona pia, wana penetrate,
Sasa lakini kwa pass
Yeah, wana access zao za kuingia
wanaingia, wana access, wanaingia. Yani ni kuweka mifumo tu imara ya kuzuia wizi. Lakini sasa hayo unayosema wewe Kilala, marehemu Magufuli si alienda pale bandarini? Si tumeweka mitambo pale ya kuangalia container lina vitu gani ndani? Si ilishindikana? Si walishaharibu ule mtazamo, mpaka sasa mpaka container liondoke ndio mfanye. Kwa sababu mimi nakumbuka mwanzo mimi nilikuwa nikishughulika na mambo ya clearing. Wakati wanaanza ile, wakati taxi wanaleta tule mwanzoni ile, ilikuwa kabla hujalitoa container lako ndani, mpaka skurubu zile skurubu ndogo ndogo zote zinaonekana, zinajulikana ziko skurubu ngapi, nini, vitu vyote. Kwa hiyo ile declaration, yani ile declaration sijui kwa Kiswahili chake, yani ile kuahidi kwako vitu ulivyoandika, ahadi yako ya vitu ulivyoviandika ni lazima iendane na vile vitu vilivyokuwemo mule.
na vile vilivyo ndani.
Kwa hiyo hawana hata haja ya kulifungua ile container na kuanza kutoa vitu kimoja kimoja. Nilikuwa kuna mtu, kuna niliagizia mzigo, kuna mtu mmoja akaweka ile nani na ya kwake, hakuniambia ile dishi, ikaonekana ile dishi, nikapigwa penalty. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba lakini alipokwenda Magufuli tulikuja anafanya kazi. Si akababaishwa tu. Ngoja, sijui ngoja, sasa hivi nifanyieni si gari hapo, akaambia lete gari, weka gari hapo. Weka gari, gari hapo ishapaki. Haya iko. Unajua mpaka tukambabaisha tu. Kwa hiyo tatizo sio vifaa. Sasa hapa sasa ndio kuna mtu mmoja alisema kwamba labda tubinafsishe tu sasa. Akanitania akasema hata hiyo CCM basi tuibinafsishe, tuwape wa China. Tuwape wa China. Maana sasa tatizo ni sisi wenyewe, ni watu sisi, mjenga nchi ni mwananchi na muua nchi ni mwananchi.
Naomba nipokee simu.
Ni sisi wenyewe.
Naomba nipokee simu nisikie watazamaji wanasemaje. Kwenye line ya simu, hello.
Habari yako Albert Kilala?
Habari ni njema kabisa Mwalimu Kennedy Mpemba. Karibu. Nini maoni yako?
Asante, asante sana. Mimi nadhani kwamba ninasikia sikia kwamba ukodishaji wetu huu pato bandarini pale litaongezeka, nadhani wanasema kama sio mara mbili zaidi, mara tatu zaidi. Kwa hiyo kama kweli pato litaongezeka maradufu zaidi, mimi naunga mkono.
Ndiyo.
Lakini nina swali moja kwenye mfumo huu wa ukodishaji wa bandari, upande wa ajira ukoje? Je, Mwarabu anakuja na watu wake kuajiri bandari nzima, ama ataajiri wa Tanzania, ama kuna asilimia kwamba wazalendo asilimia kadhaa kwenye ajira na wageni asilimia kadhaa? Mi naomba hapo msaada. Albert Kilala, asubuhi njema na kazi njema.
Haya, asante, asante. Mwalimu Kennedy anasema yeye hana shaka na uwekezaji. Kama tutapata mara mbili zaidi au mara tatu.
Ndio hayo, ndio hayo.
Je, Watanzania ajira zao itakuwa vipi? Usalama wa ajira za Watanzania zitakuwa wapi? Tutatujibu, ngoja nipokee na huyu hapa tuwashirikishe watazamaji. Kwa line ya simu, hello. Hello.
Habari za studio.
Habari njema kabisa. Nani mwenzetu uko wapi?
Naongea kutoka Ruvuma, tarafa na Kapanya, wilaya Tunduru.
Sawa, karibu. Jina lako?
Jina Langu Hamisi Adamu.
Karibu Hamisi.
Ninasikitika sana kuona kwamba Tanzania kuna vyombo vya usalama, kuna mahakama, kuna sheria mtu akikosa, lakini kusema kwamba eti bandarini kule watu hawafanyi kazi kwa sababu ya wizi, na sheria hizo zipo na mahakama ipo, usalama upo, ulinzi upo.
Ndio.
Nasikia kusikia hivyo kwa kuona kwamba sisi wenyewe tumeshindwa vya kwetu, wa nje watakuja kuweza vya kwetu, na kama wataweza, sisi wananchi wa hali ya kawaida ambao wakifanya kazi hapo bandarini, maslahi yetu yatakuwaje, au wataishi vipi kwa ajira hizo ambazo waliajiri watu wengi hapo bandarini, wa Tanzania wengi hapo watapata ajira hapo bandarini.
Haya, asante. Asante ndugu yetu toka huko Tunduru. Swali zuri hili la kufikirisha. Kama wewe umepewa ajira ya serikali alafu bado tunasema kuna watu hawajibiki, yaani sasa hii serikali iko wapi? Swali zuri, swali zuri kweli kweli.
Kabisa.
Swali zuri kweli kweli. Sasa unasema mwanao umemshindwa, nimemshindwa mwanangu, nani atamweza? Tu haya pa kwenye line ya simu, hello? Amepotea huyu. Nasikia mwanao amekushindwa, sasa inakuwaje?
Kuna wakati fulani Rais Kikwete alipokuwa rais anasema kuna mtu mmoja alikuwa anapokea rushwa sana pale Wizara ya Fedha. Watu wakasema wakamtegea mitego. Sasa kila akitegewa mitego ikawa yani anaruka ruka. Sasa siku moja akasema basi itakuwa ategewe mle mle ofisini. Basi yule mtu wa rushwa yule akapewa pesa apeleke. Alipopewa pesa alipompa yule ametoka. Alipotoka kule kumbe pana air condition pale. Ile air condition sijui ilikuwa imeharibika, imebaki kama nini tu yenyewe imetoka, lakini Ile window type, lakini hamna air condition, lakini ipo kama ipo.
Zile window type. Yeah.
Kumbe alikuwa anatoa ile bahasha anaweka pale, kuna mtu wake mwingine kwa huko nyuma anakuja anatoa.
Yeah.
Wale watu wa anti corruption wamekuja, wacha Rais Kikwete alikuwa anahadithia kwenye hotuba zake.
Yeah.
Wacha wasache hao kumkamata. Sasa rushwa sio mtu mmoja. Wewe unaweza kumuona afisa amekaa pale, sio yeye. Hiyo mita inayoharibika ya kuhesabu mafuta Rais Magufuli alopambana nayo hapo bandarini. Nasikia sisi imeshaharibika tena. Hizo za kuhesabu mafuta ya meli yanayokuja, mafuta si mafuta yale yanatoka. Sasa si lazima yajulikane TRA ili wape. Ndio maana wakati mwingine wanafanya biashara wadogo wanabanwa sana. Kwa sababu ile mizizi hasa ya hujuma katika TRA na nini. TRA wakisema watulie, hata watu wadogo wadogo hawatuhangaishwa na hivi kufukuzana fukuzana Kariakoo. Ndio hao wanasema nani, wanasema askari wa
Sasa huyo mtu mmoja, huo mnyororo hao watu wanaofanya hizo rushwa ni zaidi ya serikali, kwa sababu
Sasa serikali yenyewe yani ni kama vile nayo yenyewe ishaambukizwa, ni kama corona. Kwani hata Italy, hata yule waziri mkuu wa Italy Aldo Moro si aliuliwa? Si aliuliwa na wamemteka wale hawa mafia wa kule walimteka. Kwani si maiti yake ilikuja kuonekana baadaye imetupwa? Si alikuwa ndani ya mle mle Italy? Kuna vyombo vya usalama kama vya wazungu, mbona hawakumjua kafichwa wapi? Na alikuwa mle mle Italy, wala hakutoroshwa. Berlusconi waziri mkuu wa nani wa Italy alifariki juzi, kashtakiwa mara ngapi kwa rushwa? Lakini wao angalau wana taasisi imara. Ndio maana mimi nimesema hata watu sisi tumelalamika wabunge wamepitisha, wengine wanawalaumu wabunge. Mimi si walaumu wabunge, lakini nalaumu check and balance tu. Check and balance. Tunaambiwa mwanasheria mkuu wa serikali wakati hiyo inapitishwa hakuwepo bungeni. Labda angekuwepo angesaidia. Na yeye ndio anajua kabisa vizuri mikataba na ndio anashauri serikali. Lakini hata hawa watu wanasiasa wanaopiga makelele, wanapiga, mama anataka asaidiwe katika hili jambo, lakini watu wanapiga makelele tu. Hajatokezea mtu mmoja akasema, akaenda mahakama kuu akasema jamani, huu mkataba umuswada umepitishwa, kazi ya kutafsiri sheria ni ya mahakama. Mahakama kuu, watu waende wapeleke muswada utafsiriwe, wananchi wataridhishwa, kwa sababu bunge sio serikali kila kitu. Bunge ni muhimili mmojawapo wa serikali. Serikali executive, yani upande wa uraisi ambao ni taasisi nayo imetoa mawazo yake, imeona jambo hili zuri, imepeleka bungeni, mahakama nayo tusaidie kutafsiri. Watu waache kukaa kusema sijui kwa nini bandari hiyo, mbona za Kizimkazi hazipo, mbona sijui. Nyerere alikataa, alisema Mzanaki Ni Mtanzania, hawezi kuwa Mtanzania zaidi kama vile Mpemba ambaye wapo sasa hivi pale Namanga wanauzauza nini. Akasema angalau kidogo Wapemba Wazanaki kidogo malofa, sio kama Wapemba, lakini wote katika Utanzania hakuna Mtanzania nusu. Sasa unajua, tukiacha mambo ya msingi ya kuzungumza kuhusu jambo linaweza kutunufaisha, tukaanza kuingia sijui Uzanzibari, sijui Uarabu, sijui udini, tunatoka sasa. Na wale watu wabaya wanaweza wakasema hawana hoja, tukaendelea. Watu twende kwa hoja, hili jambo ni zuri.
Tumjibu mtazamaji wetu wa kwanza, semaje ajira za Watanzania vipi? Wewe unaelewa nini?
Ndio hayo sasa yanatakiwa yawekwe kwenye mikataba. Hayo hajawekwa dhahiri, tunaambiwa tu maroboti matupu. Na ndio maana tukasema kwamba hata kama ajira haitopatikana hivyo, basi bora ipatikane hata kule Dubai. Mimi alhamdulillah nimetembea tembea duniani. Kule Dubai huwezi kuanzisha hata duka la nguo kama hukuingia ubia na Mwarabu wa Dubai. Na hata kama hana hata sentano itabidi uingie naye. Faida atakayopatikana utamkata ili yeye aendelee kubaki kuwa na share pale.
Aha, tumsikize huyu hapa. Kwa laini ya simu, hello.
Habari yako kakangu?
Habari ni njema kabisa ndugu yangu. Kwa majina nani na unapiga simu toka wapi?
Kwa faida ya wasikilizaji, umebahatika kuzungumza na Salmu Mohamed Limamu nikiwepo Tandahimba mkoani Mtwara, ndo nyumbani kwangu kwa sasa, lakini aka Baba Liziwani wa ukweli ukweli, Tandahimba ndo kwangu.
Baba Lizano kweli kweli, karibu sana. Maoni yako, mtazamo?
Kwanza kuna kauli moja hapo nimesikia kwamba wanasema hivi, ukisema mtoto nimemshinda mtoto wangu simuelewi, itakuwa ni shida kubwa. Hili linalozungumza la serikali, serikali si watu wa kukurupuka. Wameangalia wakaona hii bandari wakitoa wenyewe wa Tanzania hakuna kinachoeleweka. Wao wameona sasa ili wanufaike na wanyonge sisi, iwe inachukuliwa pesa taslimu ikasaidia maeneo mengine kama kwenye afya, elimu, barabara na maji. Na hisi kwenye bajeti ambayo mwaka huu imetolewa, na hisi tutanufaika na wanyonge, lakini bandari inakabidhiwa na Watanzania, wanayehudumia ni Watanzania, lakini huwa inanufaisha na watu wachache. Kwa hiyo mama, kwa kuona kwamba mama ni mtu mwenye huruma, akaona kwamba Watanzania hawa wanaonufaika ni wachache, kwa nini nisimpe mtu ili mimi nipewe kiasi ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia na Watanzania wanyonge kama sisi? Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie sasa Watanzania. Kama kipindi kile mama ndani ya mwaka mmoja au mwezi mmoja alikuwa anapata bilioni 10 na leo anapewa bilioni ngapi? 27. Kwa nini tusimpe mtu na ikawa sisi tumenufaika? Lakini niulize tu kwenye mikataba yake, nitarudi pale pale ambapo utawala wa Mzee Mkapa alisema hivi, kwenye kiwanda cha nguo kama nitampa mtu basi na Watanzania nao wapewe. Kwa hiyo kama huyu atapewa, basi tuangalie kwenye mikataba yao kwamba na Watanzania nao washiriki kuajiriwa kwenye bandari hiyo, wasipewe tu wao kama wao, na Watanzania nao wafanyaje?
Wafaidike.
Wapewe. Hilo ndilo ombi langu kakaangu.
Haya, asante, asante, asante. Baba Lizano kiukweli ukweli unasikia.
Sasa si unaona watu wengi wanaona dhana ya bandari kubinafsishwa ni jambo zuri.
Yeah.
Tatizo tunabinafsishaje? Tatizo bandari wanapewa za nchi nzima. Tatizo ndio kuna maswali ambayo yanataka majibu. Na mimi labda ningemshauri rais kama ananisikia, na bila shaka ananisikia mama, ningemshauri kwamba ni bora sasa, pamoja na kwamba ana tume ya wataalamu ya serikali ambayo inashauri, angetengeneza pia na tume nyingine ya kama steering committee hivi ya watu wataalamu kutoka sasa independent tu, wasomi kutoka chuo kikuu mahiri wazuri kabisa, wale watu ambao hata wengine wenye dhana wenye harufu harufu ya upinzani hawaweke, lakini wawe na jopo lao nao washauriane katika namna bora kabisa ya, kwa sababu hii ni rasilimali kubwa sana. Uwekezaji uliowekwa katika bandari yetu mpaka wao wanakuja ni mkubwa, ni matrilioni yamewekwa pale. Sasa na sisi tuna chetu, tunayo, maana sio kama hatuna kabisa. Hapana. Isije kawa kama hadithi ya Msegeju. Unajua ile nyimbo ya Msegeju zamani ilikuwa inaitwa Msegeju hana ng'ombe. Msegeju hana ng'ombe na mimi na ng'ombe zangu, namwambia tuchanganye, hataki, kwa heri naenda zangu.
Hataki.
Namwambia hana na hataki. Sisi sio kama hatuna, tunacho na tunataka.
Tunacho tayari.
Hiyo ni ndio msimamo wetu. Kwanza Mwenyezi Mungu ametujalia strategic location. Tupo katika mkondo mkubwa sana wa bahari, dunia bahari. Unacheka?
Nimependa msegeji leo.
Bwana Tiki, mimi nafikiri kuna tatizo moja. Ukisikiliza malalamiko ya Watanzania wengi kama hivi baadhi tuliowasikia, wanaonekana swala hili la uwekezaji pale kwao sio shida kama tu litaleta tija.
Ndio.
Lakini wanakuwa na malalamiko ambayo ukiyafikiria kwa undani na labda kutokana na baadhi ya watu ambao tushazungumza nao, unaona kabisa kilichokuwa kinahitajika labda ni tafsiri ya ule mkataba kwao, kwamba wauelewe, kwa sababu unakuta hata vipengele ambavyo wame raise labda kutokana na kuwasikia watu, ukija kuzungumza na wanasheria, bahati nzuri waandishi wa habari tunabahatika kuzungumza nao na wanaweza kukuelezea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kilichokuwa kinahitajika labda ni wananchi wakaweza kuelewa ule mkataba kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha 32 ili waweze kujua. Kama anaposema kuhusu wafanyakazi, mimi nimebahatika kuwa na wanasheria wa Wizara ya Uchukuzi ambao walitupitisha kipengele kimoja baada ya kingine. Swala la wafanyakazi wa TPA ni kipengele kipo kabisa muhimu kwamba wale wafanyakazi lazima waendelee pale, labda sasa wewe na utendaji wako, kwa sababu unaweza ukawekwa, wakikubaini una udokozi
Na watafukuzwa wengi tu.
sasa, lakini wakikaa kwenye mstari sheria inawalinda.
Wala sio udokozi. Udokozi hawezi kudokoa kwa sababu pia amepewa kompyuta afanye, atadokoa nini? Atabeba mouse? Hapana. Tatizo la kwetu sisi leo nimefiwa na jirani, kesho kuna ngomani na send off kwa bibi, ninatakiwa sijui umeona, eh? Yaani una too much excuse. Yaani kile unakuwa haupo kazini. Yaani upo leo, kesho haupo, hatuna shida. Tatizo letu sisi kwamba ukitoka nje kutana na Tiki bwana, Tiki salama bwana, bei bwana shida bwana 10,000. Ah, 10,000 bwana sina shilingi 5,000. Akina kwetu tena Dauka saidie na shilingi 10,000 na 5,000, 10,000 kishaipata. Umeona siku imeenda. Tatizo letu hilo hapa ni kwamba tumekuwa wakarimu sana, lakini ambayo inapelekea watu wasithamini kazi. Yaani tunakuwa na excuse nyingi kulikoni wenzetu. Ukienda kuuliza majirani zetu hapa karibu wanaotuzunguka, kazini lazima awepo kwa sababu kazi ndio kila kitu. Yaani hakuna mtu anaweza kupatia pembeni kule. Sasa anaweza Lucas kwa Mtanzania anaweza kae pale kazini, lakini asikutane na hela, ataiba nini sasa? Ni pale tu anaambiwa mzigo umefika, shusha pale, ondoka. Muda wako ukifika ondoka, na analipwa vizuri. Lakini hatuna kama haimtoshi. Huo ni tabia ambayo inatakiwa itengenezwe. Soft skills tunakosa. Unaweza kukaa kabisa kwa mtu ana degree, ana masters na kila kitu, lakini soft skills, kuwahi kazini, kujua thamani ya muda na vitu vingine, tunakuwa na changamoto hiyo.
Na hiyo nakubaliana na wewe Kilala, na najua Msegeji umependa, lakini nakubaliana na wewe Kilala, ndio maana watoto wetu tunatakiwa wengine tukawasomeshe nje wapate ile exposure, yani work ethics, wajue kuwahi kazini asubuhi bwana.
Posha.
Alhaj, naomba nipokee simu itakuwa ya mwisho baadaye simu amepotea. Nitasoma jumbe fupi sasa, tuendelee.
Kwa hiyo hiyo pia inatakiwa hivyo vitu tunatakiwa tuanze kufundishwa tangu mashuleni.
Ndio.
Mama jana alikuwa anazungumza katika hotuba ya kwa mambo ya madawa ya kulevya. Akasema mwimbo wa Diamond akiimba, akisema ile moja tu, akianza ile sentence ya kwanza, zingine zote wanamalizia watu. Lakini hamna mtu anajua mwimbo wa taifa. Hakuna zile nyimbo zetu za zamani zile Tanzania nchi nzuri napendeza, tazama ramani. Hakuna yale mambo ambayo mtu unaipenda. Zamani tulikuwa tunaimba Dar es Salaam ni mji mzuri, hala haukuwa mzuri hivyo, lakini tulikuwa tunafundishwa yani ile kujivunia kuwa na kitu chako na kuwa na katika uzalendo wa nchi yako. Sasa uzalendo unapotea kwa sababu yale mambo yanayoshamirisha uzalendo yameachwa. Watu hawajui hata historia yao, watu hawajui tumetoka wapi. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo kama unalosema Albert. Tumeagana hapa tukutane saa ngapi? Saa 12 na robo.
Ndio.
Mimi nimenikuta saa ngapi hapa?
Mapema sana.
Na dakika 10 nishafika hapa. Kwa sababu ndio inavyotakiwa, lakini usingizi mtamu, lakini nimeachana nao. Na wewe sasa sijui uliamka saa ngapi mpaka suti imepigwa pasi hivi, lazima ushaona hata mama Doka sema. Kwa hiyo unaona kwamba nyinyi mna wajibu, mnawajibika. Kwa sababu mnajua asubuhi watazamaji wanataka kutusikiliza, magazeti yanataka kusomwa, radio ya Magic nayo sijui inaunganishwa watu tunasikika huko. Kwa hiyo lakini wengi bwana, nilikuwa na mgonjwa nilienda Muhimbili kwanza. Angekuja mwingine hapa sio Kilala. Angepatikana, lakini je, ndio haja? Kwa hiyo unavyosema ni kweli kwamba sisi wenyewe tatizo pia ni sisi wenyewe.
Sisi
Kwenye ujumbe mfupi kuna mtazamaji hapa hajataja, anasema hivi: NMB ni mfano mzuri sana, tatizo letu wasomi tunao, tegemea uzalendo ni sifuri. Anasema mfano NMB, lakini tatizo wasomi tunao ambao wanakosa uzalendo. Unazungumza kitu hapo?
Uzalendo sifuri ndio haya tulikuwa tunaongea hapa.
Yeah. Haya, mtazamaji mwingine hapa anasema hivi, kwa kuongea unataka kuzungumza kitu?
Tulikuwa tunazungumza uzalendo, ndio uzalendo, si ndio tulikuwa tunaongea sasa hivi?
Ndio.
Excuse nyingi.
Sawa. Mtazamaji mwingine anasema hivi, chochote ukikipata, chochote ukikitaka pitia kwa watu wa chini. Watanzania sisi Watanzania Baba Said ni wengi, tunayo makampuni mengi ya Kitanzania, viwanda viko chini ya Watanzania ni shida. Kampuni inamfanyisha Mtanzania miaka 3 bila mkataba, wakati wa wawekezaji kutoka nje hata miezi 2 tu unapewa mkataba. Bandari wapewa wawekezaji tu. Tulijenge tangi la wazawa, na ni aibu kubwa na wanaojiongezea misifuri katika fedha. Maana zungumza anaandika babanisha sana hapa.
Sio aibu, sio aibu. Sisi wenyewe tunasema yule kafanya kazi miaka 10 hana lolote ule. Kafanya kazi, angalia, katoka bado maskini. Mwangalia mtoto wa fulani yule. Angalia na majumba na nini. Waloiba wanasifiwa, wanapewa sifa, wanaonekana wana akili. Wale waliojitolea kufanya kazi na kubaki na vijumba vyao kimoja viwili, waaminifu, wanaonekana si lolote si chochote.
Uaminifu.
Ni sisi wenyewe pia kufurahia ubaya. Tunatakiwa tuukemee ubaya kama ubaya. Watu wote tuseme hili jambo ni baya, tulilaani. Hata kila mtu ofisini ataridhika. Na kama kuna tunataka majumba au manini, tupate kwa njia za halali.
Ametaja hapa kuhusu mikataba. Makampuni ya kigeni yakija hapa, watu wa kutoka leba wanakwenda pale kuwakagua kila siku, mnafanya kazi wangapi, mikataba yao, mikati ya NSSF na kadhalika na kadhalika. Wanakatiwa na lakini tunaambiwa makampuni ya wazao ya Watanzania, yani zile hifadhi zao za uzeeni hazipelekwi na wanastaafu hawana, na kama zikipelekwa zipelekwe kwa wakati. Lakini hawa wakija wanasimamia, hata kama una mkataba miezi 3 unapewa mkataba wako, unaonyeshwa. Yani hawa wanafuata taratibu, lakini wenye nchi yao ndio tuna relax, hatufuati taratibu. Amezungumza hapa, changia kitu kama mchambuzi.
Mimi naweza kusema kwamba wakati mwingine sisi wenyewe tunataka.
Ndio.
Mtu anakwenda anaulizwa, bwana unapewa mshahara tu, malipo yangu nipeni mimi mwenyewe. Yaani hayo makato yake pia hataki yapelekwe, nipeni nitapeleka mimi mwenyewe. Kumbe anataka kuyatumia. Sasa unajua wakati mwingine ni zile sheria tu labda zenyewe zinatoa mwanya kwa watu kujiamulia mambo yao wao wenyewe. Wale wenzetu wengine wanasisitiza sana katika kufuata kanuni. Sisi wakati mwingine sisi wenyewe hatufuati kanuni. Unaingia kwenye mkataba, sasa mimi bwana naingia tu mkataba. Mkataba wangu nataka mkataba uwe kama ilivyo. Malipo ya nini, ya insurance ya nini na insurance yangu na matibabu yangu, bima zangu nipeni mimi mwenyewe. Anakwenda kukata kwenye bima, labda ataenda kukata hiyo bima. Kwa hiyo nadhani kama unavyosema utaratibu, usimamizi tu uwepo mzuri. Sidhani kama waajiri watashindwa kwenye mshahara wako bwana, kwani anapata shida gani? Tumekubaliana mshahara wako 100,000, tatoa 10,000 kukupelekea kwenye, kuna shida gani? Hakuna shida yoyote katika kutekeleza, ni watu wenyewe wakati mwingine ndio wanakwamisha. Mimi nadhani muhimu watu walivyochangia, watu wengi tumechangia hapa, lakini ukweli ni kwamba kama alivyosema Dorcas kwamba Watanzania wengi wanaonekana hawana tatizo na kubinafsisha bandari, lakini wana tatizo na namna gani tunabinafsisha hiyo bandari. Na labda nimemwona Msigwa jana akizungumza, wakati mwingine anakuwa mkali. Unaona, serikali isiwe wakali. Waandishi wa habari wakati mwingine wanauliza wao kwa niaba ya watu, wafafanuliwe tu.
Kabisa.
Mpaka akasema itatafutwa siku nyingine. Basi itafutwe siku, hata ifanywe semina, zifanywe kongamano, tutapata mambo mengi katika haya mambo. Tutapata mengi ambayo yatatusaidia hata yule mwekezaji mwenyewe. Naona kuna baadhi ya waandishi wamekwenda Dubai huko, wanakwenda kuonana huko na nini na watu wengine nimesoma wanawalaumu sana, wanaona kama nyinyi mmekuwa yani kama vile mmenunuliwa nyie. Katika maoni ya watu wengine wengi. Lakini uzuri ni kwamba na wao pia wakienda kule kuwahoji tutapata kujua. Unapokwenda kwa, hata mimi nikisema nikisikia kwamba na nyinyi Channel 10 Dorcas na nani mmekwenda kuwahoji kule, sitosema kwamba Kilala naye, unajua mawazo mengine tuache. Kilala kashaenda Dubai, Waarabu wanashaenda kumpa pesa. Atakwenda kule ataona jambo, bandari zinavyotengenezwa, wafanyikazi wao wanavyofanya, atauliza masuala ya kitaalamu mengine kwamba vipi mapato yenu mnagawana vipi, mnafanya vipi hizi mashine zina, ataona zile mashine, atakwenda ku Google, ataiona ile mashine ilivyoandikwa pale, labda ni mashine fulani, atagoogle, atajua labda bei yake, ataona kumbe hii tunaweza au serikali haiwezi hii, na ataangalia mambo mengine, kwa nini wao wanapewa, kwa sababu sio kuteremsha tu makasha na kupakia makasha, bali pia na kutafuta wateja wa Kongo. Wateja wamepotea wengi bandari ya Dar es Salaam. TPA haina uwezo wa kuwatafuta hao wateja. Wale wanao hao wateja kwa sababu kwanza bidhaa nyingi wao wanauza kwao, na maajenti wengi wa bidhaa pale kwa sababu ya location yao, kuliko kwenda China au kwenda Vietnam, kwenda wapi, wanakwenda pale sasa hivi wanamaliza biashara zao pale pale, shopping zao za kucheza cheza na watoto wao pale Dubai, wameweka vikatuni katuni vya kuchezea chezea na kuangalia angalia pale. Kwa hiyo wale wanaweza kujua kwamba fulani mizigo yenu mpitishie Dar es Salaam, biashara pia itakuwepo.
Alhaji, nisaidie. Haya tunayozungumza sisi haishi ndani ya mipaka yetu. Wanatusikiliza ndani ya Afrika Mashariki, wanatusikia nje, mpaka hao wenyewe DP World wenyewe washasikia, wanasikia maoni ya Tanzania.
Wanatusikiliza sawa sana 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 sana.
Unadhani hii itasaidia nini au itamwathiri vipi huyu mwekezaji tunataka aje?
Mwekezaji ataona kwamba kumbe Watanzania sio majuha, wapo kwa sababu na wao wana vitengo vyao vya public relations vya kutoa elimu kwa umma, na wao wanataka biashara, na kutaka biashara lazima watu waelimishane. Sidhani kama shirika kubwa kama, kwa sababu wale walipata mgogoro mkubwa sana Marekani, bandari 6 wamepewa, lakini mwisho wake hawakupewa moja kwa moja wao. Wao walinunua kampuni pale ya Marekani, wakanunua share, kwa sababu wale wa Marekani walisema tutawapa vipi bandari zetu wageni hatuwajui. Lakini zina biashara major 6 ports wamepewa, lakini kwa kampuni inaitwa Pacific Maritime wamenunua share, wanafanya kazi na Wamarekani, mambo yanaenda. Uingereza wapo pale, wana bandari 3 kubwa, na Uingereza yenyewe imezungukwa ni bandari tupu. Uingereza sio bandari moja wala mbili, ni kisiwa. Hiyo Liverpool yenyewe ni bandari,
Okay, so, na watu wakuja hivyo kwamba sisi tufungue kampuni afu waje tuwekeze pamoja.
na wao hawajakataa. Ndio maana kuna mikataba
Anachokisema Kilala ndo mara nyingi tunakosea, kwa sababu mkataba uliopo sasa hivi ni makubaliano kati ya Tanzania na Dubai, lakini mkataba specific kwa ajili ya TPA na DP World bado.
Bado.
Kwa hiyo ule ndo utakuja kusema hivyo vitu kama wewe unavyosema, kama wameshakubaliana hivi.
Mimi navaa viatu vya watazamaji wangu.
Ndio ndo nasema, yani wananchi wengi hawajaelewa hapo.
Unavaa viatu vya watazamaji wako na wasikilizaji wako ni vizuri, lakini pia watazamaji wako na wasikilizaji wako wanatakiwa pia waelimishwe, kama mimi nilivyosema. Maanake hili suala la kusema kwamba kwa nini tunawapa Waarabu, kwa nini tunawapa, sijui historia inasema hawa walitufanyia utumwa. Hata wazungu walitufanyia, tena wao ndio wanunuaji wa watumwa. Wazungu ndio wanunuaji, wa Marekani wote walikuwepo. Haiti yote kule, fujo zilizotokezea kule walinunuliwa na wazungu. Waarabu wao walikuwa ni tafutaji, wakipata nondo wanakuja kufuata huku ndo pembe za ndovu, pembe za ndovu wanachukua Wachina. Lakini nani pembe za ndovu atazibeba nani? Atazibeba Kilala. Kilala mfalme wako mwenyewe, chifu wako ndo katoa vijana wake wakawabebesha wale nani, kwa sababu ya kupewa bunduki na nini, apanue himaya yake. Haya mambo yalikuwa ya siasa. Kwa hiyo tusitaki kusema, tusitaki kuingiza mambo haya mengine yakachanganya mambo. Dunia sasa hivi ni dunia ya biashara, yaliyopita yamepita. Hao sasa washakuwa tena kihistoria, tumekuwa kama tumeungana nao kihistoria, ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya nao kazi vizuri zaidi. Ukienda Dubai unaweza kuzungumza Kiswahili. Kuna watu wengi wanazungumza Kiswahili pale. Dubai upate shida kuzungumza Kiswahili. Unazungumza Kiswahili na unakwenda dukani usije ukaropoka pale ukaifa, huyu naye Mwarabu na ndevu zake atakwambia, bwana sio vizuri ndugu yangu. Mimi mwenzako nimetokezea nani bwana Sengerema bwana mie.
Nikushukuru sana kuwa nawe asubuhi Alhaj.
Nashukuru sana, asante sana.
Naamini kwa kina tumeyazungumza kadri tulivyobarikiwa siku nyingine. Basi kama itakuwa haitoshi, inshallah tutafuta mtu mwingine aje ajaze hayo.
Bila shaka, nashukuru sana.
Mtazamaji, tukushukuru pia kwa muda wako wa thamani. Tokea hapo saa 12:30 tumekuwa na huu mjadala mchanganyiko. Tulianza kwenye mada ya kulevya, tukaenda kidogo kule Sudani, tumegusa Urusi kidogo.
Sudani, Urusi kidogo.
Ilikuwa ni mchangato fulani hivi kuhakikisha kwamba kwenye BARAGUMU basi ya kosi yote haya. Mturuhusu mimi na wenzangu hapa tupishe taarifa habari. Tutarudi hapa saa 2:30 kwa lengo la kukutana na waridi, na saa 3 kamili ni tamati, na hii ni BARAGUMU Live. Mashallah, mashallah, mashallah.
Alhamdulillah, kipindi kimeenda.